Ukiona we kila kitu unahangaika, kila kitu unapambana, kila kitu unapambana, tafsiri yake rahisi ni kwamba huna kibali. Umuhimu wa kibali kwenye maisha ya mtoto wa Mungu. Nikisha kufundisha huku kibali ni nini, utaona umuhimu wa hichi kitu ninachosema kibali. Moja ya vitu ambavyo mimi huwa ninaomba kila siku na ninaomba mara kwa mara ni kibali. Na ninajua utakuwa katika kusoma Biblia umeshasikia kitu tunasema neema, umeshasikia kitu tunaita kibali, lakini pia kuna kitu kinaitwa rehema. Moja ya mambo ya msingi ya kumwomba Mungu mara kwa mara, au mimi ningekushauri moja ya mambo ambayo kila siku uombe ni kuomba rehema, lakini pia kuomba neema, lakini pia kuomba kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ukiamka asubuhi kwenye maombi yako. Sasa leo sitazungumza rehema na neema, leo nitazungumza tu kibali. Wakati mwingine Mungu akitupa nafasi tutasema pia kuhusu neema na kuhusu rehema. Kwa leo nitazungumza kuhusu kibali. Moja ya mambo kila siku ukiamka asubuhi, chukua simu yako, mpigie simu Mungu mbinguni, mwambie kuhusu kibali kwenye hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nitakapokuambia hapo kwamba kibali ni nini, utaelewa kwa nini kibali ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana Biblia inasema hatujui kuomba jinsi tupasavyo, tunatakiwa tufundishwe kuomba. Tufundishwe kuomba. Na Biblia inanifundisha kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6, I think ni Luka sura ya 6, wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, tufundishe sisi kusali. Kumbe maombi ni swala la kujifunza. Wakati mwingine kwa sababu hatujui kuomba, tunaomba vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini ukishajua vitu vya msingi vya kuomba, moja ya kitu cha msingi ambacho nakufundisha leo cha kumuomba Mungu mara kwa mara ni kibali. Mwambie jirani yako kibali. Nisaidie kumuuliza pia, una kibali wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na neema na kibali ni maneno ambayo ni vitu ambavyo vinatofautiana ingawa vina uhusiano. Neema na kibali ni tofauti, ingawa neema na kibali vina uhusiano. Neema na kibali ni tofauti. Unaweza ukawa na neema lakini ukawa huna kibali. Unaweza ukawa na neema lakini huna kibali, na unaweza ukawa na kibali lakini huna neema. Moja ya tafsiri ya neno neema, neema ni ustahilisho. Unastahilishwa kitu ambacho ulikuwa hujastahili. Kwa mfano, neema mojawapo ni neema ya wokovu. Tumepata wokovu. Sasa unaweza ukawa umepata neema ya wokovu lakini ukawa umekosa kibali. Lakini ukawa umekosa kibali. Twende kwa mtiririko huu. Namba moja, nini maana ya kibali? Namba moja, nini maana ya kibali? Tusome kitabu cha Mwanzo sura 39 ule mstari wa 21. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura 39 na ule mstari wa 21. Mwanzo 39 ule mstari wa 21. Anasema Mwanzo 39 ule mstari wa 21. Mwanzo 39 ule mstari wa 21. Kwa ambao wasomage Biblia ni mwanzoni, usije ukaanza kutafuta mwishoni au katikati. Mwanzo 39 mstari wa 21 anasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akafanikisha yote aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya kibali? Kibali ni roho ya kukubaliwa. Kibali ni kukubaliwa. Kibali ni kukubaliwa. Kibali ni kukubaliwa au kukubalika. Au kukubalika. Kibali ni kukubaliwa au kukubalika au kupokelewa. Kibali ni kukubalika au kukubaliwa au kupokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kibali ni kukubaliwa. Kibali ni ruksa. Kibali ni permission. Wengine wanasema permission.
Wengine wanasema favor, favor. Haleluya. Kwa tukisema huyu mtu ana kibali, maana yake huyu mtu anakubalika. Huyu mtu anakubalika, au huyu mtu amepokelewa, au huyu mtu amepata favor, au huyu mtu amepata ruksa, ameruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona hii Mwanzo, Biblia inatufundisha kwamba huyu Yusufu alikuwa ametupwa gerezani. Biblia inasema akapewa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Maanake Yusufu alikubalika kwenye macho ya mkuu wa gereza. Alafu anasema hivi, huyu mkuu wa gereza akayatia yote mikononi mwa Yusufu. Maanake Yusufu akawa ana uwezo wa kufanya kila kitu. Akayatia yote mikononi mwa Yusufu. Maanake Yusufu akajikuta baadaye amekuwa kama askari magereza. Bwana Yesu asifiwe. Alikubalika ya mambo yote akapewa Yusufu ayasimamie. Kwa nini? Alikuwa ana kibali. Ukiwa na kibali, yani unakubalika, utafanikiwa kirahisi. Moja ya kazi ya kibali ni kukusaidia kufanikiwa bila kupambana. Mtu mwenye kibali anafanikiwa bila kupambana. Haleluya. Haleluya. Kibali kinakusaidia kupata vitu unavyovihitaji bila kustruggle. Kibali kinakusaidia kufanikiwa bila kuhangaika. Wewe ukuumbwa ukiona we kila kitu unahangaika, kila kitu unapambana, kila kitu unapambana, tafsiri yake rahisi ni kwamba huna kibali.